Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.
Tasoma mstari wa kwanza, imeandikwa hivi: nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji katika makao ya mbweha. Walipokuwa wamelala, patakuwa na maji pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili yao, kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua. Maisha yangu yako mkononi mwa Mungu. Watapambana, watashindana, watajaribu, hawataniweza, kwa kuwa neema ya Mungu iko juu yangu. Piga makofi ya shangwe. Ukisoma Biblia unaona maneno haya kama faraja, kama kutiwa moyo. Ukisoma hivi unaona kama kutiwa moyo vile yani. Lakini nichukue dakika zangu chache niseme na watu walio na imani, walau imani imeanza kuchipuka kama machipukizi Biblia imesema. Sema amina. Yako mambo ambayo unayaona kama machipukizi ya imani ndani ya moyo wako. Naomba nizungumze na watu ambao wanaamini inawezekana. Hata kama ingekuwa gumu kiasi gani, wao wanasema inawezekana. Haleluya. Haya ni maneno ya Mungu katika kinywa cha nabii.
Mambo yasiyowezekana sasa yakawezekana. Ni maneno ya kinywa cha nabii yaliyotolewa na Mungu juu ya yale yasiyowezekana yakiwezekana. Ukiwa na imani kidogo tu, hautasubiria kesho, yatawezekana sasa hivi kwako. Ni wewe upige makofi, piga makofi yaliyo hai. Ni hasara kukaa tu hivyo taa. Hata mti upepo ukivuma huwa unatikisika. Sema amina. Sema amen. Yako mambo ambayo sasa hebu nisikilize, nirudie tena kwa faida. Sema amen. Anasema nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Yaani nyika inafurahi na mahali palipo na ukiwa panafanyaje? Panafurahi, kitu ambacho ni kigumu. Sema amina. Lakini anaendelea kusema hivi, jangwa litashangilia. Jangwa, yaani jangwa linashangilia. Sasa sijui ni mshangilio wa aina gani huo utakaotoka kwenye jangwa. Anasema jangwa litashangilia, jangwa litapiga vigelegele yo na makofi. Sasa ye jangwa litashangilia. Nataka nikwambie yako mambo. Alhamisi nilisema mimi nayaona yasiyowezekana yakiwezekana. Ili wewe ujibiwe, ili wewe umuone Jehova, ili wewe adui yako atawanyike mbele yako. Sasa unahubiriwa tu umekaa hivyo kana kwamba sijui kuna kitu gani umefanya. Ni heri ningejua kama unajibu kwamba mikono huwezi kupiga, maana jibu litapasuka liko kwenye vidole katikati. Sasa mikono yako iko safi hivyo. Ni moja ya ibada ya kumshukuru Mungu. Bwana anasema, enyi watakatifu mshangilieni Bwana, lisifuni jina lake. Ni sehemu ya ibada, wala si sehemu ya shuruti ya watumishi. Ni sehemu ya ibada wewe kumshangilia Mungu wako. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao jana, ninaona wanadunia kule Zimbabwe. Kuna mtu mmoja amefariki kule Zimbabwe, mwanadunia kule aliyekuwa tajiri sana, ambaye inasemekana utajiri wake ni wa kishirikina. Lakini nilichokuwa nakizungumza juu yake kwako wewe ni nini? Wakati amekufa, wale wapambe wake na watu wake na nini walikuwa wanafurahi kupita kawaida. Unajua, wakati mwingine nikueleze, narudia, naomba niongee hiki kitu kwa faida yako. Wakati mwingine ugumu wa kupokea ni wa kwako. Sasa unakuja kanisani, unakuja sura, unamkujia sura nani? Nani? Oda ya kupokea ni yako, mimi natoa. Anayetakiwa kupokea na kuumba muujiza ni wewe. Anayetakiwa kupata upenyo wa kubadilika ni wewe. Kinywa chako vile ulivyo na vile unavyotamka ndivyo unavyoumba. Ndio maana mwanzo nikasema huwezi kusema mimi nakata tamaa ukabarikiwa. Unabarikiwaje? Kinywa chako kinatengeneza yale. Ukisema mimi natamani niwe mwenye mafanikio, lazima uyasimamie maneno yako na yatengeneze njia. Unamwombea mtu aliyejikatia tamaa na ugonjwa wake, kwanza amelazimishwa kuja. Wamemshurutisha watu, twende twende twende, nakwambia utapona. Amekuja sema na waheshimu tu nyinyi. Nisingeenda mimi, nimekuheshimu tu wewe mama, nimekuheshimu tu wewe rafiki yangu, mimi nisingeenda. Alafu anafika anakaa, unasubiri muujiza. Unaupataje muujiza? Kwa sababu moyo wako wenyewe haukubali. Moyo wako haukubali. Kuna mahala unataka kuvuka, wewe hujajiandaa, unaendaje?
Liko jambo unataka litokee, vile moyo wako unaamini, unakiri. Mimi na Biniko kila siku nanena, lazima nitaihubiri dunia, nitahubiri dunia. Nachelewa tu, lakini lazima nitahubiri dunia. Saa haijafika, lakini kuna wakati nitahubiri ulimwengu huu, nitaihubiri Japani, nitahubiri Kenya, nitahubiri Namibia, nitahubiri kote. Kuna wakati mimi nitakuwa natembea na anga tu juu. Na usishangae nikawa natembea na private ya kwangu mimi. Haijalishi unaniona hivi kwamba nikoje hivi, lakini mahali unatakiwa upachukie na hautakiwi kukaa hapo. Hata kama bado upo unasema hapa napita, mimi sikai hapa. Kuna vitu lazima uvikatae. Sasa wewe upo una mambo mengi. Piga makofi. Yaani kana kwamba uko polisi. Alafu yaani unaonekana kabisa kwamba huyu ni ana deni na mtu hapa. Kuna ugomvi na mtu hapa. Ukikanyaga mlango umeingia kanisani, unatakiwa kuvua hofu, uvue mashaka, uvue kukata tamaa, uvue kuziakiwa na mambo mengine yaache. Yaani kwa taarifa, hata kama kuna kitu kimekukwaza njiani, umefika pale njiani ukakutana na kikwazo, kikwazo achana nacho pale. Ingia huko, jichovye kwenye damu ya Yesu, ondoka nayo ukiwa umekwisha. Sema amina. Sema, na hapa hakuna mtu ambaye yuko zaidi, wote tuko level moja. Level hii moja. Hakuna aliye juu wala aliye chini, wote tunamngoja Jehova. Ni nani anaisikia sauti? Sema amina. Kila mtu anasema Baba, ningesikika masikioni kwako leo, walau mateso na kilio nilichokipata kwa muda mrefu leo kiishe. Sema amen. Kuna mahali pa kununa, unaweza ukamnunia mume wako au ukamnunia mke wako. Huyo unaweza ukamnunia, alafu naye akasema oh, mke wangu ni nini mama, ni mpaka umpate pia wa hivyo. Maana kuna mwingine ukinuna anasema na utakoma. Kwa ukinuna na kuongezea mnuno. Sasa ni ya pale utakapopata ukinuna akwambia oh, mke wangu yo nini mama, na ni nini, anakubembeleza, si ndio? Ni mpaka pia umpate, na yeye sio wote ni wako hesabu. Kuna mwingine ukinuna anasema sasa ndio unanunaje? Anaona kama umenuna vibaya. Sasa ndio unanunaje hivi? Kaa hivyo hivyo, utakuta baadaye anaondoka, anakuacha umevaa. Alafu unasema yani hata sema amen. Kuna mahali. Lakini ukifika kanisani tengeneza pale, kila mmoja anapigania. Ndio maana Biblia imeandikwa yule kiwete alisema ilikuwa ni kugombania. Na nataka kuambia katika ulimwengu wa roho tunagombania baraka, tunagombania uzima, tunagombania matokeo. Wewe umekaa naye hapo, hujui yeye anaombaje, hujui amejipangaje. Tunagombania kuingia kwenye zamu ya matokeo. Wewe kaa umekaa eti umekwazika. Sasa leo kwanza hata yuko hapa amekwazia huko nyumbani. Mkwazo wa nyumbani unakuja nao. Bora uchukue upako ukamwambukize upako naye afarijike kama wewe. Unamwitia hata kabla hujaingia ndani. Baba J. So, huyo ameondoka, amekwazika, amekuaje? Upo, unarudi umebadilika. Na yeye unamwambukiza kwa amekusubiria kwa hamu.
Juu ya yale maneno makali uliyosema, amekusubiria kwa hamu. Anasema ni nini? Namwambia acha mahasira ni ya mashetani. Sisi tumependana baba, tuko pamoja. Unakata ule moto wake. Mingi kuangalia na kucheki tunapita hivi bado. Kazi kucheki hivi naangalia napitisha macho yangu narudi mkesa. Yesu pako uko pale pale. Wewe utabaki huko. Tunapiga kwenye maombi upokee. Unaondoka bila kupokea, alafu kesho unaanza kujiuliza, mbona mimi sijapokea? Ni maandalizi. Wanapenda kuongea watumishi kwamba maandalizi ya moyo yanatoka kwa nani? Kwa mwanadamu. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Wewe unatakiwa kuandaa maandalizi hapo Bwana wewe. Uwe una hali mbaya, uwe una deni, sijui mwenye nyumba akakwambia leo usipokuja na marejesho leo, wewe usijali naye. Achana naye, wewe mwambie Mungu wajua wewe. Mwenye nyumba anasema ni hela haujaleta, ni miezi mitatu nimekuachia. Sasa leo ndio majibu. Wewe sema Roho wa Mungu sema naye. Nataka kulipa lakini hela sina sasa hivi. Fanye njia. Unaondoka unakuta kwanza mbarika sema hivi. Nimefikiria kitu kimoja. Hebu pambana miezi hii miwili. Unasema unasemaje? Pambana. Unaomba. Sasa wewe makwazo ya mwenye nyumba ametuambia sikiondoka, sija amekwambia fanyaje, sija amekwambia utahamishwa, una yabebe moyoni mwako. Mwenye deni amekwambia leo au amekwambia nakufukuza kazi, wewe piga moyo konde tu. Nikwambie sisi tunu yetu ni kwa Jehova. Mungu wetu tu ndiye atakayetuvalisha ngao ya ushindi. Ni kweli yanaumiza, lakini hatuna la kufanya. Mtetezi wetu yu hai. Nataka nikwambie mtetezi wako yu hai. Ada ya watoto inasumbua, nyamaza. Sio hata unamnunia mtoto na unamwambia pumbavu, wewe unatembeaje hivyo? Ana makosa gani? Kisa ni kwamba huna. Kuna wengine wakiwa na mahasira wanamalizaga kwa watu wengine. Mwanamke akiwa na hasira kwa mume wake anaanza kushambulia kwa watoto wake. Unaendaje sasa hivi? Hebu njoo hapa. Muone na kichwa lake. Jana ulimuita vizuri. Leo hata hajakutukana. Kisa ni kwamba umekutana na moto fulani. Usihamishe mashambulizi. Sema amen. Sisi tusimame imara kumwambia Bwana unaweza. Ndio maana.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.